Nimemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari imemaliza. Tumevuka milima na mabonde, safari imemaliza. Amina. Pigie Yesu Kristo makofi. Inapendeza, ipendezi? Inapendeza kuomba msamaha, ipendezi? Amina. Tuwe watu wa kusameheana, tuwe watu wa kushuka. Tumwombe Yesu atusaidie na roho ya kushuka. Amina. Tusiwe wa kubebana, bali tupatie Yesu Kristo nafasi ndani ya mioyo na mawazo yetu. Amina. Naanza kuchimba msingi, nishapima kabisa nyumba yangu. Amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:20 inasema, mmefika kwanza bado? Bwana Yesu asifiwe. Nachimba msingi wangu haraka haraka ndio mwenye kujenga ajenge nyumba ishe sasa hivi. Amina. Lakini sasa viungo ni vingi ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vinahitajiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Viungo ni vingi. Mwili wako una viungo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako ni sawa na hili neno. Viungo ambavyo tunazungumziwa hapa kwa hili andiko si viungo katika mwili huu wa nyama, bali ni mfano. Bali viungo ambavyo tunazungumziwa ni mimi na wewe na wengine na wengine ambao tujenge mwili huu mmoja wa Kristo, maana tumebatizwa kwa jina moja la Yesu Kristo tukafanywa mwili mmoja wenye viungo vingi. Amina. So imetupasa kuishi vipi? Imetupasa kupendana kwa ajili ya Kristo, imetupasa kuvumiliana kwa ajili ya Kristo, imetupasa kufundishana kwa ajili ya Kristo kila wakati. Tusipungukiwe na wakati wowote useme leo hii sihitaji mkono, leo hii mguu hauhitaji jicho, leo hii kichwa hakihitaji mwili, bali kila wakati kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake. Iwe ni hapa kanisani, iwe ni nyumbani, kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake kwa ajili ya kujenga mwili mmoja wa Yesu Kristo. Amina. Hapo hapo kama vile kiungo, mimi ni kiungo kimoja na mtoto wangu ni kiungo kingine, na mtoto wako ni kiungo, na mama yako na baba yako na ndugu zako ni viungo. Imetupasa kusafisha huu mwili uwe mtakatifu. Si mwili, mkono ni mchafu, kichwa ni kisafi, mguu ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu imetupasa kuusafisha, na tunausafisha si kwa maji ya kuogea tu, bali tunausafisha kwa neno la Mungu. Amina. Hili neno, ikiwa wewe umesimama kwa nyumba yako na neno hili umelikubalia kwako peke yako, lakini mtoto wako hutaki fundisha haya maadili ya kukaa katika utakatifu wa Mungu, ujenge mwili wa Yesu bali unabomoa. Maana hiyo siku hautaingia mkono peke yake, hiyo siku hautaingia mguu peke yake, bali utaingia mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii umeonywa kupitia kwa maandiko, lakini hayo maonyo hutaki kuyasogeza chini ukafundisha mtoto wako jinsi ya kukaa na jinsi ya kuishi katika dunia hii, bali umekubalia wewe na yeye ukamwacha katika njia sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utaulizwa, je, huu mwili uliujenga katika njia ya sawa ama ulijenga katika njia ya kubomoa? Ikiwa mwili uko na roho, hao wote lazima waishi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unaishi duniani, mfundishe mtoto wako maadili mema ya Kristo Yesu. Ikiwa wewe kwa akili yako timamu unavaa skati refu, na kwa akili yako timamu unapatia mtoto wako tight, unapatia mtoto wako mini skirt, una hatari. Kwa akili yako timamu.
Maana katika umechukua nguo na valisha mtoto, hauko nusu kiakili, uko na akili nzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So kwa akili yako timamu umeamua mwili nioshe kichwa na mguu uende mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu lazima ukae msafi wote kwa mia kwa mia. Ikiwa wewe umevaa mavazi ya kustiri mwili wako, acha mtoto wako, acha familia yako, wafundishe jinsi ya kukaa katika mambo ya kustiri mwili yao. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo nitakuja katika mambo ya mwili. Hapa duniani kuna mwili wa mbinguni na mwili wa wapi? Kuna mwili wa duniani na mwili wa wapi? Lakini hao wote wawili wanaishi kwa pamoja. Ni mimi naongea wa nje, lakini kuna mimi anayeongea wa ndani. Ikiwa wa ndani atachafuka na wa nje nijisafishe, sijakamilisha hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi twende kwa Wakorintho wa kwanza 15, nitasoma kwa haraka kuanzia 38. Lakini Mungu huupa mwili kama apendavyo, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama zote zafanana na nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege na nyingine ni ya samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipatia kila mtu ama vyote alivyoviumba alivipatia mwili wake. Sisi tukapatiwa mwili wa nyama, mbegu ikapatiwa huo mwili wa mbegu, samaki akapatiwa mwili wake tofauti. Mungu alikuwa na sababu, hakuwa amekosea. Hivyo hivyo katika kuishi, ujue, je, huu mwili wako wa ndani na mwili wako wa nje unaenda sambamba? 41, kuna fahari moja ya jua na 40 inasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Fahari ni nini? Kama mtu anaelezea fahari. Fahari ni nini? Kiongozi Kioko, fahari ni nini? Hatujui.
Uzuri wa kitu au tajiri wa kitu, sifa.
Amina. Fahari hii ni kule hiyo sifa ama kufurahia jambo kwa wakati. Kila kitu kina raha yake, kila kitu kinakufurahiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu wa nyama kuna vitu ambavyo vinataka kuwa navyo hapa duniani. Mwili huu wa nyama una tamaa nyingi. Mwili huu wa nyama unataka starehe. Mwili huu wa nyama fahari yake ni mbali na mwili huu ule wa rohoni, fahari yake ni mbali. Mwili huu wa nyama unataka nyumba nzuri. Mwili huu wa nyama unataka gari, unataka kustarehe, unataka kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na miili miwili, imetupasa kuwa angalifu. Je, unafurahisha mwili gani? Je, imetupasa kufurahisha mwili gani wakati tuko hapa duniani? Mwili wa nyama unataka vyote ambavyo vinaona kwa macho, vinapendeza ndio, lakini kule kupendeza kwake imetokana na wapi? Maanake neno linatuambia tumpende Bwana Mungu wetu kwanza, na hayo mengine tufanye nini? Lakini mwili wa damu na nyama ama mwili wa duniani hii unaenda huwa unapenda kwenda kinyume na hilo andiko. Unapenda mwili huu wa nyama, unapenda kuwa na fahari, unapenda kuwa na hizo vitu zote kabla kumpenda nani? Mungu. Je, wewe mteule wa leo umetambua haya maneno ama umejitambua mwenyewe uko sehemu gani? Unapenda kuwa na fahari, unapenda kufurahia yenye ambayo inaona kwa macho, ama unapenda kufurahia yale ambayo huyaoni? Bwana Yesu asifiwe.
Katika Wakolosai 3 tumeambiwa tutazame yaliyo juu, si tutazame yaliyo chini. Yale ya juu ni yale mwili wa roho ambayo tumeahidiwa mambo mazuri, hatujaona lakini tumeahidiwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeahidiwa kuwa tutaishi milele na milele, hakuna kifo, hakuna huzuni, hakuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu wa duniani umeahidiwa kuharibika, umeahidiwa kuoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu wanyama unapenda sana ule wa roho uandamane nao ukaoze nao. Huu wanyama unapenda kuvuta ule yale ambayo umeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili wa nyama unavuta yale ambayo umeahidiwa katika roho, yanakuletea kwa mwili. Ndio maana wengine nakwambia kuwa ni heri niingie Illuminati, ama ni heri nitafute njia mbadala nitoe watoto wangu, ama nitoe mwili wangu niuze, nipate gari, nipate nyumba, nipate ulinzi mwema katika maisha yangu. Lakini kile ambacho huu mwili wa nyama haujaahidiwa ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari njia zako katika kuishi kwako. Je, unafurahisha kipi? Unafurahisha kipi? Ni nini ambayo umeweka sana, ama nini ambayo unaikimbilia kila siku ukiamka? Je, unafurahisha ule mwili wa roho ama unafurahisha mwili huu wa nyama? Hivyo hivyo, wakati unafurahisha mwili huu wa nyama, ujue hatari yako. Lakini hii hatari huwa hatufikirii. Maanake tunaona kuwa Mungu ni wa huruma, Mungu anatusamehe, ya kuwa ile siku nitaka kufa nitaokoka. Inahuzunisha. Imekupasa kufanyia zoezi yaliyo ya rohoni, uyaamini, uyatamani, na hata ukiomba mwambie Mungu, nipatie kibali kuona uzima wa milele. Acha duniani yote yapite, ndiyo na magari nataka, ndiyo nyumba nataka, lakini Baba, hivi sivithamini. Nataka kuona vile ambavyo umeniahidia pasipo kuviona. Kwani imani ni nini?
Bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tumeingiwa wateule wa leo? Tuko ni wateule, lakini kuna tamaa ndogo ndogo ambazo zinatuandama za kutaka ya duniani. Biblia inatuambiaje? Kuwa adui wa mambo ya duniani, kuwa rafiki wa mambo ya duniani ni kuwa adui wa nani? Wa Mungu. Andiko halijatanguliwa, liko vile vile. Tujaribu sana kila wakati tunapoamka, tunapotembea, tunapoongea, tuwe rafiki wa Mungu, tukatae kuwa rafiki na mambo ya dunia. Ndiyo tuko duniani, ndiyo tuko katika mwili wa nyama, lakini sana sana tung'ang'anie vya rohoni. Katika kuongea kwako, katika kutenda kwako, fanya mambo ya rohoni. Mwambie Yesu akusaidie. Kuna mtumishi huwa anaomba kila siku, Yesu nisaidie kuchukia dhambi. Yesu nisaidie kuchukia dhambi. Na katika ombi lake Yesu anamsaidia kila siku. Hata akiona hili silo, tayari alama yake iko on, inamwambia usiende katika hiyo. Lakini kama wewe unaona ni kawaida, tutaimba, tutaomba, sauti yako itakuwa ni kinanda, lakini hujamwomba Yesu akusaidie kupata vile vya rohoni, utapata vya duniani vya kuharibika. Na je, hiyo siku anayejua ni mwenyewe jinsi itakavyokuja. Lakini ametupatia matayarisho, tujitayarishe katika dunia hii, tujitayarishe kuwa katika kupata kutokuharibika, hata tujapolala tukapate kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu Kristo makofi. Vile vile wewe mteule wa leo, hutaki kwenda katika ziwa la moto. Saidia sana watoto wako wasiende katika njia ambayo haimpendezi Mungu. Saidia sana, saidia sana. Wafundishe maadili mema. Wafundishe katika njia ya kunyenyekea. Bila kunyenyekea ni ngumu. Maanake ukikwazwa, ukiinuka, haumpi sifa Mungu bali unampa sifa nani? Ibilisi.
Lakini ukikwazwa, ukimwambia Yesu asante, umemkasirisha shetani, maana yake sifa yake umempokonya. So mwili huu wa nyama, mwili huu wa nyama unapenda starehe. Mwili huu wa nyama unapenda raha. Mwili huu wa nyama haupendi kuumia. Lakini mwili ulio wa mbinguni uko tayari kuumia, uko tayari kuvumilia yote. Ni wewe uchukue hatua yako, mwambie Yesu akusaidie. Maana katika fikra yangu mimi na wewe hatutaweza. Hatuwezi kushinda vita kama hatujamweka Yesu mbele ya kila jambo. Amina. Mpigie Yesu Kristo makofi. 48 alafu tutakomea hapo. Inasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulivyo udongo, ni mnazungumzia mtu wa nje, mwanadamu wa nje, Adamu yule wa kwanza ambaye ni udongo, mwisho wake ni hapa chini, mwisho wake ni hapa duniani. Lakini yule aliye wa mbinguni, yule aliye wa mbinguni, Adamu wa pili, tenda mema, tenda mabaya, iko siku huyo Adamu wa pili atatoka kwako. Adamu wa kwanza ataoza, Adamu wa pili atapelekwa aidha milele na milele afurahie na Bwana, ama Adamu wako wa pili atapelekwa katika ziwa la moto. Inategemea jinsi huyo Adamu wako wa pili ako. Tuko hapa, lakini iko siku Adamu huyo wa kwanza lazima ataoza, lakini Adamu wa pili lazima ataenda. Kuna sehemu inamngojea, aidha ya milele na milele na Bwana, ama ya kujutia. Lakini Yesu Kristo hajapungukiwa na kitu, ametupatia ama mwelekeo ama linkage ya kufikia huo uzima wa milele na milele. So tujenge mwili wa Yesu Kristo kama vile maandiko yanatuambia. Tupendane, tuvumiliane, tusiwe na chuki, tusibebane. Tumsifu Yesu Kristo kila siku. Si tukiwa hapa kanisani peke yake, ukiwa njiani, ukiwa kazini, ukiombea uombe kazini, usirudi nyuma, bali liinue na kulitukuza jina la Yesu Kristo. Maana tutapewa jina lingine ila ni jina moja pekee ambalo la Yesu Kristo. Amina. Tenzi ya Rohoni 129. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu